Tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na katika kuchangia mchango wako katika kufaulisha kipindi hiki. Tunasema asante sana. Ni kioo cha hoja, sauti ya mwananchi. Katika jumbe zilizosomwa na Beki, masuala kadhaa yalijitokeza. Hali ambayo inadororesha sekta ya michezo, ufisadi, ubadhirifu wa fedha, hakuna ukuzaji talanta. Mwingine anasema wanariadha wanaretire haraka, kuna ukabila, kutojituma. Mwingine anasema kwamba leadership inastahili kuwa chini ya mwanamichezo badala ya kuwa mwanasiasa. Mwingine akasema hakuna viwanja na kadhalika. Ndio baadhi ya maoni ambayo yamejitokeza kutoka kwa mwananchi. Tunapoangazia suluhu, kwa sababu tumeangazia baadhi ya changamoto na naona zinaoana katika sekta zote za michezo, idara zote za michezo humu nchini. Unadhani katika kutafuta suluhu tuanzie wapi? Tuanzie kwa wachezaji, tuanzie kwa uongozi, tuanzie kwa kukabili ufisadi, tuanzie kwa kujenga viwanja, au kama wewe mchezaji unaona tuanzie wapi?
Kama tukiangalia ile situation ambayo iko kwa rugby, tunaweza anzia mahali pazuri sana pa kuanzia ni pale kwa development, kwa sababu development inamaanisha kwamba tunaanzia pale kwa grassroots, si ni kweli? So tukianza grassroots, then tutakuwa tunafikiria juu ya zile facility ambao au players wetu wakianza pale chini watahitaji uwanja, unaona? So alafu tukitoka pale tuanze kufikiria mambo ya leadership. Leadership for sure, uongozi ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu hawa players wote wanaweza kuwa players wazuri sana, lakini ikifika kule mbele kama hakuna leadership ambayo inaweza ona au players mahali penye wanaenda na kuweza kutengeneza uwekezaji wao vizuri, au players au wachezaji nyota yao haitaenda mahali popote. So hii mambo yote vile mimi naona lazima yote ifanywe kwa upamoja. Kwa upamoja, kwa sababu saa hizi kama rugby hatuko pabaya sana kwa upande wa leadership. Upande wa leadership saa hizi ambayo ile leadership ambayo tuko nayo kwa kiongozi wetu Chairman Sasha Mutai na wale board members ambao tuko saa hizi, tuko na a fresh breath of leadership, na tunaona tukiweza kuendelea hivi kwa miaka 4 ambayo inakuja, tunaweza kupeana mwongozo mzuri wa rugby. Na ambayo umesema players, former players na wakiwa katika uongozi inasaidia sana. Kama mimi nilikuwa former player wa Simbas. Kwenye shirika letu pia tuko na Humphrey Kayange ambayo pia ni former player ambayo alikuwa star. Unaona, personally mimi niko na hiyo attachment, siwezi kutaka mambo yafanyike ambayo yanaweza dorora raga. Unaona, so ni wazo zuri sana kuleta hawa former players ambao pia wako na ile akili ya leadership, kwa sababu pia sio players wote wanaweza kuwa na ile akili ya leadership. Wakija kwa michezo, ukisema raga, ukicheza football, utaona kama hata ukiangalia pia mwenzangu yeye pia alikuwa yeye ni president wa shirikisho na alikuwa mchezaji. Ina mata sana ya kwamba wachezaji wanapeana uongozo kwa michezo.
Wewe binafsi unakubali kwamba wanasiasa wasiwe ndio wanaongoza sekta kama vile michezo, iwe ni wanariadha au wachezaji ambao wameshiriki michezo mbalimbali, italeta uongozi bora katika sekta ya michezo nchini?
Nadhani nitakubaliana na Moses. Jambo la mwisho ambalo amesema ni kwamba na maybe ni jambo ambalo lazima pia turekebishe kwa watu. Unapata kwamba sio kila mmoja ambaye amecheza mpira anaweza kuongoza.
Naam.
Kwa mfano mimi nimecheza mpira, lazima niongoze mpira. Kuna watu ambao hawajacheza mpira ama hawajafanya hawajacheza mpira lakini wana ile knowledge ya kuweza kuongoza. Unaona, si lazima ukuwe umecheza mpira ndio kuwe kiongozi. Unaweza kuwa maybe hata hukucheza mpira lakini uko katika hali bora sana ya kuweza kuongoza mpira, uko katika hali bora sana. Hata hizi makampuni ambazo watu wako nazo, watu wanaongoza hizo makampuni hata wakisoma hawakujua kama watakuja siku moja waweze kuongoza makampuni, lakini unapata kwamba ana ile uwezo wa kuongoza ndiye anaweza kuongoza.
Naam.
Hilo ni jambo lazima turekebishe.
Naam.
Unapata, unajua tunapoteza tukisema kwamba mimi nilicheza mpira lazima niongoze mpira.
Lazima nikuwe
Zubeda unaweza kuja uongoze mpira lakini hukucheza mpira, kwa sababu utakuja uweke structures hizo ndio zitakuguide kuona kwamba una run football industry vizuri sana. Jambo la pili, Unaangalia wachezaji mbona hawawezi kulipwa, wachezaji mbona hawawezi kuangaliwa maslahi yao vizuri. Unapata kwamba jambo na mimi ndarudi kwanza kwa FA, which is the federation. Unapata nilisema kwamba ina ufunguo ya kufungua na kufunga.
Naam.
Unapata kuna vilabu hazina hata afisi. Ile unajua kwamba hii ni kilabu fulani ina afisi, ukitaka kuona maybe kama ni meneja, kama hata hayuko utatembea uingie ndani. Kuna vilabu ziko ofisi zao ziko kwa magari. Mimi nadhani kwamba hawahitajiki katika mahali popote mahali kuna mchezo, kando na viwanja vile tunasema, kwa sababu kama hauna ofisi place tu, maybe umetafuta place ndogo, umeweza kuweka vitu zako kwamba hii ndio ofisi yetu, ukitaka kutupata unaweza kuja hapa, hii ndamari unaweza piga kwenye ofisi.
Naam.
Hawana viwanja, watatoa wapi? Na unapata kwamba inachangia sana, kwa sababu viwanja zetu pia timu mingi hazina viwanja.
Na haya yote yanafanyika kwa sababu gani? Kwamba hatuna klabu, haya maklabu yote hayana afisi, maklabu hayatafuti sponsors, maklabu hayakuzi, hayashughuliki.
Ya, nadhani inakuja kwa unapata kuna watu ambao wanafaidika sana na mpira lakini hawawezi wekeza kwenye mpira. Unaona? Unapata kwamba mimi naangalia kama nataka kupata hela lazima nikuwe na timu, nikuwe na klabu niweze kuirun, kuimanage. Unapata kwamba jambo lolote ambalo linapatikana, maybe udhamini unakuja, unapata pesa ambazo zinakuja hata kama ni kidogo, mimi ndio naweza kuziweka. Ukiangalia kwamba unaangalia wachezaji ndio wanaoumia, na ndio mbona nasema lazima tukuje na structures ambazo zinaweza kuongoza. Na ukiangalia kama saizi in football tuko na kitu inaitwa club licensing. Nadhani saizi ukiangalia FA inafanya vizuri, ukiangalia kwamba imeanza kukaza kamba, ukiangalia kwamba imeanza kuangalia sana kama hujafanya jambo hili, hujafanya jambo lile, unapata kwamba inakuwa ni vigumu. Na sisi mahali ambapo tunakaa kama chama cha wachezaji, cha haki ya wachezaji, tutajaribu sana kuwapatia information ambayo wanataka kutoka kwa vilabu, kwa sababu hizi vilabu ambazo ziko hapa nchini unapata kwamba zina wachezaji ambao ni members wetu. So tunajaribu kwamba tutawapatia information ambayo wanahitaji, na pia tutaweza kukaa chini nao tuone mikakati gani tunayopanga between sisi nao, kuona kwamba mtu ambaye akapo katikati ni mchezaji, kwa sababu kilabu kunawiri, lazima mchezaji akuwa amefanya vyema, na kama mchezaji hawezi angaliwa maslahi yake ni vibaya sana. Unakiangalia, tumesema hapa mambo ya mental health, unapata mchezaji anapoacha kucheza unapata hali yake si nzuri, unapata anasumbuka sana kiakili. Unapata sisi kama shirikisho pia tuna hizo mafunzo tunataka kuzifanya sana. Ukiangalia sana kuna mafunzo ambayo unapata tunatafuta ma professionals wanaweza kutake wachezaji through. Wako wachezaji wengi ambao wamepitia hizo hali, hatuwezi wataja hapa, lakini unapata kwamba tuko katika nafasi ambayo tunawatafuta, tunaona wanakaa vipi, na pia tunawapatia watu wa kuwasaidia. Tuko tunawakilisha pia wachezaji ambao ni wanawake, mpira wa wanawake unaangalia kama Division 1, Women Premier League. Ukiangalia kama kuna hii maternity policy, hii tunajaribu, ni jambo ambalo pia tutajaribu sana tuangalie, tuongee na FA iweze kusisitiza, kwa sababu unapata wachezaji wengi, mchezaji unapata kama kawaida unaweza pata familia ama unaweza pata mimba yenye unataka. Unapata kwamba vilabu mingi msichana anapopata mimba unapata kwamba wanamwachilia, ama kama hawezi muachilia wanamharakisha sana aweze kurudi akuja acheze, unapata kwamba maybe hajapona ama hajapata ile nguvu.
Naam.
Na pia tunataka wa feel free. Unapata Subedo, unaweza enda kwenye mechi umebeba mtoto wako, kama umecheza hata kama ni half time, unaweza enda pale ukaweza kunyonyesha mtoto wako. Una haki ile ya kuona kwamba unaweza kuwa mzazi na kama bado unacheza mpira, kwa sababu vilabu mingi za wanawake sana unaweza angalia kwamba wakati wewe hujapata mtoto wanaona kwamba una nguvu utawasaidia, lakini wakati unapata mtoto unaona kwamba utakuwa kikwazo, unaona kwamba itakuwa ni vigumu sana.
Unaona kama umeisha.
Na tumeangalia nchi za nje, unapata wasichana wa mtu ana watoto watatu anacheza mpira vizuri sana. So lazima tuweze kusaidia wasichana wetu, tuweze kuwapatia ile support, na hii yote inakuja na watu wenye wanaongoza mpira sana sana. Vilabu lazima zijue kwamba wanahudumia binadamu.
Naam.
Kama tu mimi mwenyewe naweza taka vile naweza taka nihudumiwe, hivyo hivyo ndivyo naweza taka kuhudumia wachezaji. Na unapata ni jambo ambalo lazima si wote tukuje pamoja tuone kwamba tunaweza fanya nini kizuri kuona kwamba tumesaidia mchezaji.
Na inasikitisha sana kusikia mambo kama haya, kwa sababu tunapoangalia hivi vilabu vya kimataifa wanapofungua mechi hata watoto wao ndio huingia, hutangulia kuingia uwanjani. Mbona tunaona ugumu wachezaji wetu wanapopata mimba na kupata watoto? Inasikitisha sana. Naam.
Nadhani jambo la kwanza ni kutojua.
Naam. Naam.
Jambo la pili ni kwamba ni utu tena, kwa sababu mimi naangalia kwamba wewe unaangalia maslahi yako sana.
Naam. Naam.
Wakati nakutumia unafanya vyema naona uko sawa, lakini wakati unanihitaji pia mimi naona maybe umekuwa mzigo.
Unakuwa mzigo. Hebu tumsikize Tanui kwa hizi dakika za kumalizia. Bwana Tanui, wewe binafsi unaridhika na usimamizi katika sekta ya michezo humu nchini, na kwa zile changamoto ambazo tumeziorodhesha katika kipindi hiki, unadhani suluhu ya kudumu Ni gani? Najua kuna baadhi ya mambo ambayo umeyataja katika riadha, lakini unapoangalia sekta zima ya michezo, unadhani tunahitaji kurekebisha wapi kwa zile dakika za kumaliza?
Speda, ningependa kusema ya kwamba constitution yetu ya sport Kenya mzima lazima ibadilishwe ikuwe na trust ya wanamichezo na wakuwe na heshima, watengeneze constitution ile inaweza saidia wanariadha na ama wana sport katika Kenya. Hiyo ndio kitu ya muhimu kwa ili tukipata hiyo maneno ya sheria ikuwe sheria nzuri ya kuchunga wanariadha, kuchunga kila mmoja wenye wanataka uongozi katika sports. Nikienda ya mwisho kwamba tutakuwa na Eldoret City Marathon, Speda, ni kwamba ningependa kwa dakika hizi chache kuwauliza wawekezaji wa nchi ya Kenya ya kwamba hii marathon ni yao, ni ya Kenya na inafanyika kwa mji wa wanariadha. Ningependa kusema kwamba nawaalika wanariadha wote wenye wanataka kukimbia mbio za marathon hapa Eldoret tarehe 1 mwezi wa 10 wafanye registration. Registration yetu inaendelea katika Uasin Gishu, Nandi, Elgeyo Marakwet, Kericho na Baringo. Tunafanya registration na shilingi 1,500, lakini ukimaliza utapata medali kama zile zingine, lakini tutakuwa na gold kwa number 1, silver na bronze kwa number 2. So hii marathon tumeweka hali ya juu, na ningependa tuko pia na 5 kilometers ya kila mtu. Hata ukitaka kukimbia unaalikwa kuja Eldoret. Na ya mwisho ni kwamba nataka niwashukuru Gulf Royal kwa vile wamekuja kusaidia Eldoret City Marathon kwa sponsorship, na Kenya Airport Authority na wengi wawekezaji wale wa zamani tunawashukuru sana kwa sababu mnakuja sasa kwa wingi kusaidia wanariadha wetu hapa mjini.
Asante. Nipate kauli samahani, nipate kauli za kufunga kwa sababu muda umetuishia kabisa. Wewe binafsi vile vile ungependa turekebishe wapi? Bwana Tanui amezungumza kuhusu sponsorship na ni kitu ambacho mmekizungumzia sana. Ni kama tuna struggle sana kupata sponsorship. Shida iko wapi? Kwa sababu tumesikia haya mashirika yote na vile vile kama wachezaji ambao mmebobea, wachezaji tajika, mnahusika vipi katika kukuza talanta na kuweza kuwashika mkono wale ambao wanaingia katika spoti na kuwakuza?
Asante sana. I think kwa upande wangu mimi ningeweza kusema imefika wakati ambayo sport zote sasa kama rugby lazima tuiangalie kama biashara, tuiangalie kama industry ambayo inaweza kukuza, inaweza kulisha, inaweza kuandika, inaweza kufanya hayo mambo yote, kwa sababu ukiwa na biashara utaiangalia kutoka juu hadi chini. Kwa hivyo tukiweza kukuwa na model kama hiyo kwa kila shirika la spoti itaweza kusaidia sana. Kama rugby tungeweza ile wito wangu ni kwa wawekezaji, kwa sponsorships na partnerships. Kwa rugby, kama kwa rugby sasa hivi ile kitu ambayo ile model ambayo tumeadopt ni both sponsorships na pia partnerships. Kwa ile partnership tunasema kama mwekezaji anataka labda kujenga high performance unit, anunue gym equipment, mwekezaji kama huyo anaweza kuja na tu engage na wao. So ikiweza kuwa tunaweza kuwekeza kwa upande wa development sana, itaweza kusaidia sana development ya rugby, kwa sababu most of our players wanakosa hiyo msingi ya kupata the correct equipment ya kuweza ya kudevelop.
Naam.
So mimi hiyo ndio wito wangu sana, na nashukuru sana kwa hali ya ambayo tumeweza kuwa nayo, na pia serikali ikiweza kufocus pia on development inaweza kuwa mzuri sana, kwa sababu Currently most of what ile serikali inaangalia sana ni national teams. Na ni vizuri, lakini huku chini ile hali ya kudevelop pia inaweza kuwa ni muhimu sana uwekezaji uwekwe huko hiyo direction.
Naam. Nakupa sekunde kama 30 peke yake. Kwa sababu ulitaja swala la nia. Je, umeona nia kutoka kwa serikali katika kukuza talanta humu nchini? Na tukisema serikali hatumaanishi tu Wizara ya Michezo. Bajeti inayotengwa inatosha? Kumejengwa viwanja, kumewekwa mazingira ambayo yanaweza kuvutia wawekezaji.
Kwa sasa mimi nitasema kuna nia na naweza shukuru sana waziri kwa sababu jambo la kwanza ambalo niliona ni mzuri na amefanya vyema.
Naam.
Wiki 4 kama ambazo zimepita tuliona pale Safari Park akiweza kutuza wale waliobobea. Watu napata hata wenye mimi sikuwa nilikuwa nasoma kwenye historia tu nimeweza kuwaona, amewaleta pale, ameweza kuwatuza.
Naam.
Inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba hali ya mchezo inalipa, na nadhani kwamba inapatia motisha sana wale vijana ambao wanakuja kwamba kama naweza cheza ama naweza ng'ang'ana nifike pale juu, najua ama ning'ang'anie nchi, najua kwamba naweza pata kitu.
Naam.
Nadhani kwamba amefanya jambo la busara na jambo ambalo pesa iko, mimi najua serikali wana pesa, na pia nadhani wakifanya kazi pamoja sana na federation which is the FA in football, naweza sema hivyo, nadhani kwamba wanaweza kulainisha kitu kwa sababu hakuna jambo ambalo ni ngumu.
Naam.
Vile amesema wana focus maybe sana kwa FA, but tuangalie pia hizi developing leagues kuona kwamba pia zinakuja zinapata udhamini, na pia mimi naomba wadhamini wasiogope, wajaribu tena vilabu za Kenya na pesa.
Naam. Naam. Wasiogope. Naam.
Nadhani kwamba mambo itakuwa sawa na wachezaji watakaa vyema.
Naam, Beki, sijui nimekubakishia sekunde ngapi kusoma jumbe mbili tatu kabla tuhitimishe.
Nitasoma jumbe tatu na ni suluhu. Mmoja anaitwa Priscilla Kapchok kutoka Kapenguria, anasema wanariadha wapewe hela, pia kuwe na kitabu cha kuandika historia ya wao wote, watuzwe wakiwa hai. Mwingine anasema walipwe mishahara minono. Anaitwa Mr. Amiri GFO kutoka kule Hola. Na ujumbe mwingine hapo anasema sharti kuweka katika nyadhifa za uongozi wa spoti watu walio na tajriba kispoti na pia walio na ujuzi wa kumaneji michezo. Hali kadhalika serikali kuu haina budi kuboresha miundo misingi ya spoti zote. Vyama vya michezo ndio wanao jukumu la kuboresha michezo wanayoisimamia. Wapunguze siasa katika michezo na riadha na kuzingatia kutia makali ujuzi walionao wachezaji. Ni Gavana Kahiga Mutahi kutoka Nyeri.
Naam, shukran Beki, na shukran sana kwa watazamaji wetu hapa studioni.
Asante.
Tumekuwa naye James Situma ambaye ni mwanakandanda tajika ambaye vile vile ni rais wa muungano wa kutetea maslahi ya wachezaji kandanda. Asante sana kwa muda wako na kwa mawazo mazuri ambayo umetupa. Tumekuwa naye mhandisi Moses Mkabani ambaye ni mkurugenzi mkuu wa muungano wa wachezaji raga nchini na mchezaji raga vile vile. Asante sana kwa muda wako na kwa mawazo mazuri ambayo umetupa vile vile. Na kutoka Eldoret tumekuwa naye Moses Tanui, mwanzilishi wa Eldoret City Marathon na vile vile mwanariadha tajika humu nchini. Asante sana kwa kutuazima muda wako vile vile. Tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Namuona upande wa pili Ashley Mazuri na taarifa za KTNPrime. Naomba nimpishe, Mungu akijalia tutaonana kesho. Kwa niaba yangu na Beki na wote waliofaulisha kipindi hiki nasema asante sana. Usiku mwema. Sijui mbona huku nifunza kucheza bola. Eh?